Haya, haya basi, haya basi. Haya basi. Haya dai, haya DJ, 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 DJ. Wanavoi hoye! Kabla tujaanza, nitamuomba ndugu yangu hapa aweze kutufungulia kwa maombi kwa imani ya Kiislamu. Naomba tunyamaze, tumpatie Mwenyezi Mungu heshima.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amen. Basi hapa tuko na viongozi. Umeona viongozi wetu? Haya, tunawakaribisha na kidole moja juu ya hewa, kidole moja juu ya hewa. Tukisema Kasongo unasema one term. Kasongo!
One time, one time, one time.
Kasongo! Kasongo! Asante sana Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, take us through.
Asanteni, asanteni. Voi hoye! Kama ingekuwa alasiri ningeuliza mazindazi. Mmeshindaje Voi? Mmeamkaje? Tunasema kwa ndugu Waislamu kwanza, Eid Mubarak bado inaendelea, wengine walichinja jana. Kwa hivyo zote tunawapa heko ndugu zetu Waislamu. Na nyinyi watu wa Voi mko tayari? Wangapi tukisema harambee mnasema one time? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Tuna sababu, hatuna sababu? Sababu nyingi chungu nzima. Leo tumeamka Voi, na nyinyi ni wakarimu sana watu wa Voi. Nyinyi tumefurahia kabisa, ingawaje tumeingia usiku. Nadhani wengi mliona vile wenzenu kutoka Makueni County waliungana na sisi kusema one term. Na kwa hivyo mimi nikisema Wiper pia ni vizuri, sio? Nikisema Wiper utanipa komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hebu fanya hii kwanza tuone Wiper. Wiper. Nikisema Mwashako sema komboa Kenya, sio Mwashako? Chome. Ai, watu wa Voi. Asanteni. Unaona leo tuko na ndugu wengine, safari ni kuelekea mpaka Mombasa. Leo tutaingia Mombasa, najua Mombasa sauti itakuwa kama hiyo. Wakenya wote wameamua, hawataki siasa ya uongo, hawataki kudanganywa kila kuchao, wanataka watoto wao wasome hadi vyuo vikuu, wanataka vijana wapate ajira, ama sivyo? Mambo hayo yote ndio serikali ya Ruto imeshindwa, na wanakuja kila mahali. Sasa wameanzisha mfumo mwingine wa kufanya harambee kupitia nyuma, hatu wanaita women empowerment. Lakini tuwashukuru jana wengine wakipelekewa shilingi 500 kina mama, mahali yeye anaita nyumbani anapelekea wengine vitu vinono vinono, na wengine kupatiwa wataambiwa na ndugu Riggy G. Kwa hivyo leo ni furaha tele kwamba Wakenya wameamua ni lazima hii serikali iende nyumbani. Kwanza wao waliua watoto wetu wa Gen Z. Gen Z hoye! Vijana hoye! Hebu onyesheni Gen Z namna hii, namna hii, Gen Z, Gen Z.
Ili kuheshimu vijana wetu, hata chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto. Na tumetangaza tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana, ijapokuwa mjumbe wa Voi na mjumbe wa Mwatate wao walipokea barua ya vijana, wengine walijificha. Kwa hivyo nasema ati wa Wundanyi, mjumbe wa Wundanyi, thank you so much. Mwashako mwenyewe sio? Mwashako hoye! Mwashako hoye! Kwa hivyo watawasalimia. Ndiyo tumetangaza tarehe 25 itakuwa sikukuu Kenya nzima kusherekea ushindi wa vijana wa Kenya ambao wanasema hawataki watu viongozi wanawapa mamlaka alafu wanaenda kuwaonyesha vile wako matajiri na wao hawana chochote. Wao wanatafuta angalau kuweka chakula juu ya meza, na wengine wanaenda wananunua masaa milioni 2 na kusema mtadu what? Mtadu. Kwa hivyo wangapi nasema tuseme 25th of June itakuwa public holiday kwa heshima ya watoto wetu hawa. In fact, it is called Gen Z Revolution Day. Sema Gen Z Revolution Day. Wangapi hataenda kazi siku hiyo tarehe hiyo 25? Na tutakuwa na mpangilio, tujue vijana wenyewe wataongoza, watatueleza wanataka nini, kama ni maombi, kama ni nini, ni siku yao. Kwa wenyewe watuonyeshe watataka kufanya nini. Kwa hivyo msimamo ndio huo. Mnataka kumuona Riggy G? Mnataka kusikia Riggy G? Mnataka kusikia Eugene Wamalwa? Mnataka kusikia Cleophas Malala? Mnataka kusikia Linturi? Mnataka kusikia Saitoti yako hapa Tarome? Asanteni. Wapi ndugu? Thank you.
Haya, Voi oye! Voi oye! Hapa ndio Voi kwenyewe. Riggy G amefika, na mimi nimekuja kusikiza ground. Nimekuja kufanya nini? Watu ya Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Voi tumefika hapa tukielekea Mombasa, tukitaka kuomba tusaidiane kumfukuza huyu Kasongo. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe, ndio tukue watu ya kumuomba yeye na kumpigia magoti. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu, ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Ndiyo matibabu iendelee vizuri, lazima Kasongo akuwe one term, si ndio? Hapa Taita Taveta amenyakua mashamba ya Wataita na ya Wataveta, kweli ama uongo? Na hii mashamba tukifukuza Kasongo irudie Wataita na Wataveta na wale wengine ambayo wanaishi hapa. Tumekubaliana mambo ya barabara, mambo ya maji yote yamesimamisha. Ngoja kidogo, Gen Z, Gen Z peace. Gen Z mpo? Huyu Kasongo aliua Gen Z ya kuua. Ni muuaji si muuaji? Nyinyi watu ya Taita Taveta mnaweza pigia kura mtu ako na damu ya Gen Z? Gen Z power! Gen Z power! Unajua huyu Kasongo Alikuwa anakataza mimi kuja hapa Taita Taveta, anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize, kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parastatal 250, parastatal 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila? Kuna hii maneno amepanga ya empowerment, amepanga budget ya shilingi milioni 10 katika kila constituency Kenya, lakini pale kwake kwa watu ya jamii yake amepanga 150 million, na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yes Sir. Anamwambia kwa Wakenya wengine peleka milioni 10, lakini kwa jamii yake Rift Valley peleka 150 kwa kila constituency. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? Wewe William Ruto unatudanganya ati unaunganisha Kenya. Wewe mkishikana na Raila unasema ni kuunganisha Kenya. Mimi nikishikana na Kalonzo na Wamalwa unasema ni ukabila. Wewe umetubeba ufala siku mingi. Na huyu William Ruto hakushikana na Raila ndio aunganishe Kenya. Alishikana na Raila astabilize serikali yake kwa sababu ya kukimbizwa na Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Mtakimbiza Kasongo? Kasongo akimbia asikimbie? Sasa huyu Kasongo amechukua serikali kama ni Inspector General of Police anaitwa Douglas Kanja. Chini yake ameweka mtu anaitwa Langat ya kabila yake. Huyo ndio anatumia kuendesha mambo ya polisi. Pale National Treasury ameweka John Mbadi, ameweka PS yake anaitwa Chris Kiptoo, ndio anaendesha hiyo Treasury. Pale Central Bank ameweka Kamau Thugge governor, deputy wake ameweka mtu yake anaitwa Susan Koech. Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Mkabila asishindwe, asishindwe. Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi watu ya Taita Taveta, si mnajua mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya mlima kutafuta macousins wangu, makuzo, si ndio? Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Macousins wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie macousins wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo ametenganisha macousins. Huyu Raila ametenganisha macousins. Huyu Raila ametumia Kalonzo vibaya. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane, wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa. Si ndio? Si Raila alitumia Kalonzo vibaya? Si Ruto alinitumia vibaya? Si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao, iko makosa? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Watu ya Voi mtaamuka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamuka saa ngapi? Ati? Ati?
Hapana, hapana, watu ya Voi, tutakosana na nyinyi hata saa 10. Hapana, hapana, saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Voi mko? Tufukuze hii jamaa mwizi ya mashamba. Si mashamba yenu amechukua yote? Kule watu Naivasha amechukua shamba inaitwa Ndabibi. Pale Narok amechukua ya Wakipsigis. Huyu mtu ako na appetite for land, ndio anaitwa Arap Mashamba, si ndio? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya makazins, wewe mtu ambaye ameharibu uchumi, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona watu ya Voi wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Haya, niko hapa na Cleo Malala ambaye ni deputy party leader wa chama chetu cha DCP.
Voi oye! Leo nimekuja hapa Voi na nimemsindikiza party leader wangu na party leader wa Wiper kukuja kutembea hapa Voi. Mimi ningependa kuhakikishia watu wa Voi kwamba Kenya nzima imeungana kupeleka Kasongo nyumbani. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa chama cha Ruto. Sisi tukikuja kuwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, muamini huyu mtu ni mwizi. Sisi tunajua yeye ndani na nje, tunajua kona zote, na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tumeshikana, tumesema kutoka kule Western, jamaa ameuza viwanda zote za miwa, ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil, amekuja mpaka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anaenda Mombasa aende auze Changamwe, anauza mali yetu yote. Tukitaka tukombolewe na turegeshe mali ya Kenya, ni lazima William Ruto aende one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Asante sana.
Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru, Waziri Mithika Linturi.
Wa wa wa, hii ni Voi, ni Voi ama nyingine? Watu wa Voi hamjambo? Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Basi yangu ni machache sana. Tumefika hapa vile mmesikia kwa viongozi hao wameongea, kutukiza ground, kusikiza watu wa Voi. Voi mnasemaje? Ate mnasemaje? Sasa si huyu mtu ameenda? Ameenda ama hajaenda? Manjaenda, ameenda manjaenda. Sasa sisi wacha tuwaambie, munajua Kasongo sisi tumefanya kazi na yeye. Huyu alikuwa deputy leader, alikuwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa waziri wake. Na hata kabla ya kuwa waziri wake nilikuwa mtu wa ndani wa miaka zaidi ya 20. Tulishikanishwa yeye na Rais Moi wakati ule wa zamani wa KANU. Kuna ukweli nataka kuwaambia. Siasa ambayo Mheshimiwa Ruto anachezea nchi hii ni siasa ambayo ya unaweza kusoma kwa kitabu ya mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar, ya kwamba upore nchi. Upore nini? Umepora nchi. Ukipora nchi unaenda pia ukipeana pesa ndogo ndogo, ukisema hata ni empowerment unafanya, ilali hayo yote unafanya ni mambo ya ufisadi. Ni mambo ya nini? Ni mambo ya nini? Sasa sisi tukiwa hapa, Na kama tumefanya kazi na yeye, na sisi tunawaambia sababu tunamjua, na ndio tumekosana hata zaidi, sababu ya uongo, sababu ya usaliti na sababu ya kutokuwa na masilahi ya watu wa Kenya. Nyinyi watu hapa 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 Voi ama wengine wa Kenya ambao hawamjui zaidi, utaamini Kasongo ama ni sisi? Mutaamini nani? Mutaamini nani? Sasa tunatoa ya kusema kwamba muungano wa timu hii ni muungano wa kuweza kukomboa Kenya. Kukomboa nini? Kukomboa nini? Kwa utawala mbaya ya ukora, ya ufisadi, wa ulaghai wa William Samoei. Aende ama asiende? Aende ama asiende? Bye bye Ruto. Ruto bye bye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Sasa wacha ndugu huyu naye wasalimie Eugene Wamalwa.
Voi hoye! Voi hoye! Harambee! Harambee! Sisi tumetoka kule Western na ndugu yangu Cleophas Malala. Tumetoka kule tukiwa na seneta wa Kisii anaitwa Onyonka, na kutoka Kisii hadi Kitale huko tumeamua ni one term. Mumeona watu wa mlima hapa, Riggy G mwenyewe wako hapa, kaunti 10 zote za mlima wamesema ni one term. Kitui, Machakos, Makueni jana, Ukambani yote imesema ni one. Tumetoka Nairobi jana, Nairobi imesema ni one. Leo tumeingia Pwani, Taita Taveta, ninyi ndio wa pwani wa kwanza sisi kusemezana nanyi. Kenya nzima imetutuma hapa Voi tuulize watu wa Taita Taveta, munasemaje? Munasemaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, mumeungana na Wakenya wengine. Sisi twasema yeye aende, sababu tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta. Mzima 2, Mzima Springs 2, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu? Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake aende asiende. Ufisadi pia umetoka bottom umeenda wapi? Up. Ameuza kila kitu. Sasa macho yake yako pwani hapa. Hapa kwenu peke yake ndio muna ekari milioni 1. Hakuna Kenya unaweza pata 1 million acres. Hapa Galana Kulalu 1 million acres zenu ziko zinaenda. Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule, bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Mko tayari utembee pamoja? Tupeleke ufisadi nyumbani, tupeleke mkabila nyumbani, tupeleke muongo nyumbani. Hebu nione mikono mnaosema twende pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Basi mambo ndio haya, mtamsikiliza ndugu Richard Onyonka, seneta ambaye anafichua mambo mengi na pia anamwakilisha ndugu yetu, timu ni kubwa, Fred Matiang'i ambaye unajua Kisii wote wamesema. Na wacha niwaambieni, wakilala kila kuchao wakidhania, wakiomba kwamba kundi hili inaweza kupasuka, haitawezekana ng'o. Tutakaa pamoja mpaka wajamaa waende nyumbani. Senator Onyonka.
Habari zenu. Kwanza mimi ningependa kusema mamangu ni Mtaita.
Atoka pale Tanzania mahali wanaita. Jambo la pili, nimeletea salamu kutoka kwa jamii ya Mkisii. Mimi na represent Mheshimiwa Fred Matiang'i. Nimekuja hapa kwa sababu hawa wazee, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene na wale viongozi wote ambao wametuleta hapa. Ningependa kusema hivi, nchi yetu tunaisimamia kwa sababu inaonekana tunaenda pabaya. Nchi yetu imefika kiwango ambacho ufisadi ndio number one. Wanaiba pesa ya wanafunzi shuleni, wanaiba pesa ya madaktari, wanaiba pesa ya SHA, wanaiba pesa ya SHIF. Wameamka mashamba zenu ndizo wanabeba wanachukua. Ukiangalia madini ya Taita Taveta, wanakuja wanatoa madini usiku, alafu wanaenda kuuza pale nje. Ningependa kuwauliza, mungependa Ruto akae ama mungependa awe one term? Mnataka Ruto akae ama one term? Nionyeshe hivi. Asante sana wale waheshimiwa ambao hawako hapa leo, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Matiang'i na wale wengine wote. Tutakuja na tunaendelea na hii safari. Kwa wale vijana wadogo, the young generation, let me speak to you in English. I want to tell you this. I want to say this for the Gen Zs. This country belongs to you. You decide to save it or you're going to let it be taken away by these crooks and thieves who are stealing your money and your resources. Me, I want to tell President William Ruto this. Keep on abducting our children and keep on killing our children and continue stealing public land. Once you are out of power, we will take you to court. Asante sana. Hip, nikisema hip hip, unasema one time. Hip hip, hip hip, hip hip.
Nchi katika hali ilikuweko, barabara ilikuwa inatengenezwa kila mahali. Jana tulitoka Nairobi tukakuja na Mombasa Road, lakini hatukuona mradi wowote ambao unaendelea aidha wa barabara ama maji. Kwa hivyo watu wa Voi, nikisema harambee, mnasema harambee, harambee. Asanteni sana ndugu zangu wa kutoka hapa Voi.
Asante. Sasa ninamkaribisha mjumbe wenu Abdi Chome. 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 Na akichukua usukani.
Chome! Chomea! Harambee! Harambee! Voi leo kumekujwa kuja kujwa. Safari ya kukomboa Voi, Taita Taveta na nchi yetu inaendelea. Ni hivyo ama si hivyo? Waheshimiwa principals, karibuni. Sisi hapa tuko tayari, mumeona mapokezi. Leo ni sikukuu, tumewacha sikukuu ili tuje tuwe hapa katika safari hii ya kwenda mbele. Ndivyo ama sivyo? Wageni wetu wakiondoka, tutatembea pamoja, tutapeleka Mbololo, tutapeleka ujumbe huu Kasigau, tutapeleka ujumbe huu Sagara. Mimi niko tayari kuwaongoza, na mnajua Niliwaambia I lead from the front. Mheshimiwa Kalonzo, asante sana. Ulikuja hapa ukaniombea kura na watu wa Voi mulisikiza mkusikiza? Na leo amekuja na ujumbe mwingine, mtausikiza, mtausikiza. Nikisema harambee mnasema nini? Asante sana kwa kuokoa wakati. Yale leo yataongelewa, viongozi wameongea. Sisi baada ya hapa tunajipanga na tunakwenda mbele pamoja. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu sana Voi na Taita Taveta. Hapa tumekuwa na kero, watu wanataka kuwaona Mheshimiwa Wamalwa na waheshimiwa wote, tafadhalini. Leo wamekuja, ujumbe tunaachiwa. Baada ya hapa kufanya kazi ya huu ujumbe ni nani? Ni nani? Nikisema harambee mnasema nini? Na nikisema hivi hip mnasema? Mheshimiwa Principal, naomba tu nitambue wale ma MCA wako hapa. Tuko na Mheshimiwa Mwambi ambaye ni MCA wa Wiper yuko hapa, MCA wa Sagala. Hebu salimia tu, salamu tu, nipeane kipaza. Hapana, wacha nimtambue apande bwana.
Na majority leader pia.
Haya, weva Majority Leader, songea karibu.
Harambee! Harambee! Kazi kazi bila wi. Asanteni sana.
Asante sana.
Haya, Mheshimiwa MCA wa Mwatate, Mheshimiwa Anko, makofi kwake.
Wengi.
Harambee! Harambee!
One time.
Harambee!
Thank you.
Asanteni sana kwa majina Joseph Kennedy almaarufu Anko MCA Mwatate under Wiper ticket. Asanteni sana.
Thank you so much.
Asante sana, na nikirudisha kipaza sauti, nataka kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mashengu wa Mwachofi ambaye alikuwa ni mkombozi na sisi tunamtambua, he is a true patriot, yuko pale.
Hey, hey. Akuje. Ngoja akuje. Mashengu.
Mheshimiwa njoo, Mheshimiwa njoo hapa.
That's very important. Yes, a legend. Mheshimiwa Mwachofi is a legend. Karibu sana ndugu.
Pole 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 pole. Mheshimiwa Mwashengu wapi? Juu. Haya, kipaza sauti chukua.
Ngoja wasalimie.
Harambee! Harambee! Nilifikiri mtasema half term.
Thank you.
Harambee!
Half time.
Harambee! Kenya iko mahali iko kwa sababu tulifanya makosa pale mwanzo, tukachagua mtu alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta. Yeye akaturudisha nyuma kuliko wakati wa ukoloni, akaondoa gavana, tukaambiwa tunapata jamhuri, kumbe jamhuri ni ya Kenyatta peke yake. Na alipokuja Nyayo akasema atafuata Nyayo, alifanya hivyo hivyo. Kwa hivyo nafurahi kwamba sasa moto wa Gen Z umeanza, ama Gen Z.
Asante ndugu Mwachofi. Thank you. Tumpigie makofi.
Haya, makofi kwake. Gen Z oye! Haya, asante sana principal.
Kwanza tu Mheshimiwa Mwashako. Mheshimiwa Mwashako Huyu nadhani ni millennial huyu. Huyu ako sawa. Ako sawa huyu.
Haya, haya.
Huyu ngoja kabla aendelee. Huyu ni kijana. Ngoja. Huyu ni kijana nimemlea. Huyu ni kijana yangu nimemlea. Na naona anashika ground vizuri na anasikiliza Ground vizuri. Nao karibisha wenzangu hapa pia na deputy organizing deputy secretary general.
Voi hoye! Voi hoye! Harambee! Harambee! Viongozi wetu, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Riggy G na wale viongozi wetu wote, karibuni hapa Voi, Taita Taveta. Hapa Voi sisi tumeshikana na tunajua safari iliyoko mbele yetu ni kumpeleka Kasongo wapi? Kumpeleka Kasongo wapi? Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ni kushukuru kwa kipekee sana. Taita Taveta imekuwa ngome ya Wiper kwa miaka 10 sasa. Hapa Taita Taveta kati ya wabunge wanne, watatu walichaguliwa na chama cha Wiper. Hapa Taita Taveta County Assembly, Majority Leader na Whip wote ni watu wa Wiper. Sisi hapa Taita Taveta, Mheshimiwa SKM, sisi mahali ukisema right tuko right, ukisema left, Kalonzo akisema right, akisema left. Sasa niombe hivi watu wa Voi, leo umeona Riggy G live, umeona Wamalwa na wengine viongozi wetu wa kitaifa. Sisi tunawapa nguvu kutoka hapa chini ili watupangie serikali ya 2027. Alafu sisi hapa tukiwashika mkono vizuri, na sisi pia tuanze kupanga serikali ya Taita Taveta 2020. Wangapi wanasema wakipanga juu na sisi tupange Taita Taveta?
Ngoja nikusaidie kwa kuwatangaza wengine. Niko na orodha ya wageni chungu nzima. Senator Wambua wa Kitui ako hapa. Senator Dan Maanzo wa Makueni yuko hapa. Senator John Methu wa Nyandarua, kijana alisema atanyoa wakati atakuwa you are coming on. Let me first of all mention. Alafu kuna Senator Murango kutoka Kirinyaga, Onyonka amemuona. Kuna wa MP Gakuya Embakasi, kuna Mheshimiwa Joshua Kimilu wa Kaiti huko Makueni, kuna Mheshimiwa Robert Mbui ambaye ni Deputy Minority Leader kwa bunge, kuna Mheshimiwa Nzambia kutoka huko Kilome, kuna Mheshimiwa Gacheri anaitwa Kasheri, ulimwona ndio yule msichana huyo ndiye County Women Rep ya Kirinyaga. Alafu tuko na Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu Nyeri, tuko na Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi, Embakasi South, Honorable Major Dong Embakasi Central. Tuko pia, mumesalimiwa, mjasalimiwa? Wageni wamezuka hawajazuka? Alafu tuko pia na Mheshimiwa Abdi Chome ni wenu, Mwashako ni wenu, Kamanda Mwafrika mjumbe kutoka Roysambu Nairobi, mwapigie makofi. Kuko na Mwana Mule mjumbe kutoka Matungulu huko Machakos. Ni wengi. Tuko pia na Mheshimiwa Jessica Mbalu, yeye jirani yenu pale upande wa Kibwezi East. Tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka kutoka Machakos Central. Tuko na wakili Ndegwa Njiru ambaye alisimama kabisa kutetea Kenya hii. David Mathenge MCA Kirinyaga, Mercy Gakuya former MC Kasarani, Mheshimiwa Susan Kiamba mjumbe wa Makueni ako hapa, na tuna pia Furaha Chengo. Wengine tutambulisheni. Spika Mbilu kutoka mama kutoka Kipipiri. There are two ladies here, kina mama watatu hapa. Kwa hivyo I think we start Senator Wambua Methu, tujaribu tuongee. Mumechoka hamjachoka? Wangapi wanasema bado tutalisikia viongozi wamezuka hapa? 1 minute, 1 minute each. Thank you.
Thank you. Mapambano makali.
Bado mapambano. Sema Ruto wanza. Ruto wanza. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you, Senator Methu. Huyo kijana alisema atanyoa nywele ndevu zake wakati Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Senator Methu.
Nikisema harambee, sema kubwa harambee. Harambee. Wacha niwaambie siri. Unajua William Ruto huyu William Ruto anabeba sisi ujinga. Na wacha niwaambie, William Ruto kazi yake ya kuweka rais, tulijenga mwaka 3. Watu wanajua kujenga. Anapatia vijana pikipiki, ndio wakuwa wanakaguruza pikipiki. Akikuja Ukambani, akikuja hapa Voi, akikuja Mount Kenya, anatupatia maharagwe hivi, ndio hata sisi tumbo zetu zigurume. Anatubeba ujinga, ujinga. Aende asiende.
Mama moja jamani, mama moja Gacheri ako karibu. So we don't dominate. Mheshimiwa Gacheri awe karibu. Hapa Gacheri akaribie. Endelea Senator Murang'a. Sema lugha mwanaume.
Weusi hata washoa pia hawezi kuwa sawa.
Thank you. Mheshimiwa Maanzo na kina mama mkaribie. One time. Thank you. Jamani, msilalie kina mama sana. Oh, Gacheri, ngoja mwana mule. Gacheri za microphone.
Harambee!
Akimaliza atawapatia vijana telephone number.
Voi jamani.
Naona bado mimi nataka ng'ombe, sio?
Haya basi, nataka niwasikie harambee!
Asante.
Harambee! Voi mpo? Hii serikali iende isiende? Ni walaghai sio walaghai? Ni wezi sio wezi? Harambee! Aya, namba ni 0711 alafu ina wamezima mic hawa.
Amezima mic mwana mule.
Wako hapa.
Ya polisi. Ya pili,
Okay.
anapeleka pikipiki, anapeleka posho, anapeleka kila kitu. Ni watu wa Voi, mkisikia wanakuja kufanya empowerment, vijana wanataka pikipiki mbili, watu wa matatu muungane, kila kikundi ya matatu mpewe matatu mbili, kina mama muungane, mpewe posho nne. Kwa hivyo hakuna kuja hapa kupeana pesa. La mwisho, watu wa Voi, maneno ya mashamba na madini yenu, najua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atasema kama sisi.
Thank you, Mheshimiwa Kiamba. Susan Kiamba, quickly jameni. Safari ya kuelekea Mombasa iko ni mbali kidogo, sio?
Siku hizi Kasongo amekuwa kina mama. Fund na Women Enterprise Fund ili wanawake na wana youth wainuliwe wakuwe empowered. Sasa nimeona serikali ya Kenya tunataka we don't want tokens. We want empowerment.
Thank you.
Tuwekewe pesa Women Enterprise Fund na youth empowerment. Otherwise, Kasongo aende nyumbani.
Asante. Thank you. Kina mama msiwache kuzaa jameni. Haya Mheshimiwa Jessica Mbalu, na akipanda hapa tuko na chairman Professor Philip Kaloki, alikuwa chairman wa mambo yote, all the Kenya Medical Training Colleges, na alijenga nyingi zaidi. Haya. Jessica, one time.